Niambie shemeji yangu, hivi nami najuaga kucheza kweli jamani? Mm? Unajua natamani sana kujua kucheza. Sijui kama nafahamu jamani, hebu naomba uniambie. Nahitaji komenti yako shemeji yangu jamani. Mm? Hebu niangalie vizuri, vipi? Ninaweza kweli au siwezi shemeji yangu? Hebu naomba uniambie. Si unajua kakako hayupo eh? Niambie shemu.
Sasa shemeji, mambo ya kucheza unamchezea nani? Si usubiri mme wako akiwepo? Si umsubiri kakaangu? Hayo mambo sitaki unishirikishe. Mimi sina komenti yoyote kuhusu swala hili na sitaki unishirikishe kabisa. Mimi nakuheshimu wewe kama shemeji yangu. Habari za kuniambia sijui unajua kucheza au nini, inatakiwa umwambie kaka na sio mimi. Tafadhali kabisa, naomba uniheshimu na kuheshimu pia shemeji, sawa?
Kwa hiyo shemu, nadhani kwa leo itawezekana. Kakako ameenda kikazi siku 3 hata kuwepo. Leo sihitaji uniambie mbwembwe za aina yoyote ile. Eti unamuogopa kakako, wewe ni mtu mzima. Kwanza mimi hata simpendi. Niliolewa naye tu kwa bahati mbaya. Ninamchukia sana yule mwanaume. Mtu mwenyewe sura mbaya kufa hataki. Mimi nakutaka wewe shemeji yangu, usiwe na hofu. Kumbuka yule ni mume wangu, mimi namfahamu vizuri. Japo sawa wewe ni ndugu yako, mimi sikatai, lakini mimi namfahamu kuliko hata wewe unavyomfahamu. Jitu jenyewe ni baya lile. Yaani kwanza namchukia. Mimi nataka niwe na wewe shemeji yangu. Ninakupenda sana. Wewe usiwe na hofu hata kama akijua, lakini hawezi kujua. Anaanzaje kujua kwa mfano? Mm? Anaanzaje shemeji? Kwa shemeji, leo naomba usinibanie shemeji yangu.
Hapana, hapana, haiwezekani kabisa. Namheshimu sana kaka yangu, kanitoa mbali. Nilikuwa kijijini sina kazi yoyote, akaamua kunileta mjini nimsaidie baadhi ya shughuli hapa nyumbani. Licha ya hivyo, kaniahidi baada ya huu mwaka atanipatia pesa ya mtaji ambayo itanisaidia kukidhi mahitaji yangu. Alafu yule ni ndugu yangu, siwezi nikamfanyia jambo kama hili. Lakini hata we shemeji, nilikuwa na kuheshimu sana. Siamini hata kama haya maneno unayazungumza wewe. Hivi shemeji, upo sawa kweli? Siwezi nikamsaliti kaka yangu. Namheshimu sana kaka yangu, na akigundua nimefanya ujinga huu, sijui atachukua maamuzi gani. Kwa hiyo shemeji, mimi siwezi kufanya, siwezi kabisa.
Nisikilize shemu. Naomba utege masikio yako kwa umakini kabisa unisikilize. Kwanza mimi ndo niliyesema wewe ufuate huko kijijini. Hata hizo ahadi unazosema amekuahidi si atakupa hela ya mtaji. Mimi ndo niliyemwambia, bila mimi hawezi akafanya chochote kile kwako. Sasa kwa nini wewe hutaki kunisikiliza? Kama kakaako ananisikiliza kwa kila kitu, wewe ni nani usinisikilize? Shemeji, shemeji, nakuita tena shemeji kwa mara ya pili. Shemeji, ninamaanisha nahitaji leo uweze kunitimizia. Nadhani tumeelewana shemeji. Usiwe hivyo.
Shemeji, nimeshakwambia hapana, siwezi.
Aha, hautaki? Hautaki eh? Sasa naomba uchague. Ukikataa, kakao akija nitamwambia uko unataka kunibaka na atakufukuza hapa kama mbwa, kama mwizi nakwambia. Au nikubalie uendelee kuishi hapa mjini na maisha mazuri. Pesa nitakuwa nakupa, nguo nitakuwa nakununulia, hata shtukia chochote kile. Atajua nafanya kwa ajili ya shemeji yangu. Sasa hiyo hofu yako ni nini? Yaani mimi nimeanza kujichezesha hapa ili uone uvutiwe na mimi, lakini wapi? Wewe sijui mwanaume wa aina gani? Chagua sasa, kusuka ama kunyoa. Urudi kijijini ukalime, na hivi sasa hivi ni masika. Au baki hapa mjini uendelee kula bata. Tena kula bata na mwanamke mzuri kama mimi. Chagua sasa. Nasubiria hilo jibu. Ukikataa uandae mizigo zako kabisa.
Basi sawa shemeji, mi nimekubali, lakini hichi kitu tunachokifanya sio sawa kabisa. Alafu maisha ya kijijini mi mwenyewe nayajua ni magumu sana, kwa hiyo nimekubali.
Ha, na nyie nini kinaendelea hapo?
Mume wangu, bora tu umekuja. Huyu mdogo wako nishakwambia toka siku nyingi, alikuwa anataka kunibaka mume wangu. Afadhali mume wangu umewahi kurudi. Lakini sasa mume wangu, si ulisema unakaa siku 3? Imekuwaje kuwaje sasa mume wangu umewahi kurudi hivi? Ila safari mmeahirisha, mtakuwa mmeahirisha eh? Ungenipigia simu mume wangu. Hivi mimi nasemaje tena? Mume wangu, huyu mdogo wako jamani sio kabisa. Kanilazimisha mume wangu. Anataka eti nikusaliti wewe. Mimi nimekataa, kanilazimisha tu. Ametishia kuniua. Ametishia kuniua kweli kabisa mume wangu, naomba uniamini. Mdogo wako sio mtu mzuri. Lione lilivyo na sura lenyewe. Nilikwambia sio mtu mzuri mume wangu. Naomba ufanye kitu kwa ajili yangu mume wangu tafadhali.